Wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, members of Diplomatic Corps, World Bank Country Representative. Ya nne itakuwa viongozi wa dini, makamishna, Tume ya Utumishi wa Mahakama. Ya tano itakuwa vyombo vya ulinzi na usalama. Tuna utaratibu, tafadhali. Tafadhali tufuate utaratibu. Picha ya tano itakuwa mahakimu na mawakili wa serikali wa kujitegemea. Baada ya kusema hayo, naomba nionyeshe kwamba eneo la kupiga picha liko tayari. Kwa heshima, naomba kaimu Mheshimiwa Jaji Mkuu umnyanyue Mheshimiwa mgeni rasmi tuweze kupiga picha. Kaimu Mheshimiwa Jaji Mkuu, huyo mama ameruhusiwa na Mheshimiwa Rais, tunaomba achiwe. Tunamuomba achiwe, ameruhusiwa. Tunaomba, ameruhusiwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amemruhusu mama huyo, tunaomba aruhusiwe. Na mama tunaomba uje kwa amani kwa kuwa umeruhusiwa sasa.
Ni yule mama ambaye
Uje kwa amani sasa kwa kuwa umeruhusiwa.
Aliyekuwa ameshika bango. Miongoni mwa maandishi aliyokuwepo ni inahusu DPP, ofisi ya DPP ya mwendesha mashtaka. Aliondolewa na mlinzi, lakini baadaye rais ameuliza, alafu amemruhusu kuweza kuingia hapa. Hebu tuone kitakachoendelea mahali hapa. Ameitwa na rais baada ya wale watu wa itifaki kuwa wamejaribu kumzuia.
Wamechukua documents zangu ziko kule, hawataki kunipa.
Leta dokumenti zake huyu mama. Na haya, leta dokumenti zake mletee hapa. Nani amezichukua? Watakuletea tu, don't cry. Wewe nyamaza tu mama. Si leo ni siku ya mahakama jamani, si ndio kesi zenyewe hizi nzuri? Haya, dokumenti zako mama ziko salama, haziwezi Vyote vitakuwepo tu, havipotei.
Na begi langu.
Hebu zungumza mama kwa ufupi sana.
Mheshimiwa, kuna wakili ambaye amenidhulumu, ametengeneza usia wa forgery, lakini polisi pamoja na DPP wanashirikiana. Kesi yangu nimeipeleka mpaka kwa Mheshimiwa Mwakyembe. Amejaribu kuzungumza na DPP pia amekataa. Nina documents zote za ushahidi wa kuonesha kwa kuna vurugu ndani ya mahakama. Juzi polisi amekuja kutoa ushahidi wa uongo mahakamani ambao nina cheti cha ndoa cha BAKWATA na cheti cha ndoa cha serikali ya Tanzania ambao kina muhuri wa balozi wa Kenya pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nje ya Tanzania. Na nina power of attorney ambao nilipewa na marehemu mume wangu. Wanaivuruga kesi. Nina kesi nyingine ya mirathi ambao wamefungua ina judgment mbili. Mimi nimepewa judgment nyingine na wao wana judgment nyingine. Umeshanielewa? Kuna haki gani inayotendeka? Nimefika kwa AG, Attorney General, nimefika kwa DPP. Juzi tarehe 16 nimeenda bungeni nikapewa barua na Attorney General ili DPP na IGP wanisaidie. Nimetumiwa messages za kuuawa, nishawahi kuandika message nishakutumia, ukamtuma IGP anishughulikie. Nimeambiwa kwa nitauawa tangu 2010 mimi natishiwa kwa kila njia kwa ajili ya haki yangu. Leo nimeamua lolote linalokuwa naliwe, aidha nipewe haki yangu ama nifungwe kwa ajili ya jasho yangu na haki yangu ambayo iko wazi na inajulikana. Nikifika mahakamani inaonekana sina maana, nikifika polisi mimi sina maana. Wakati niliposhika usia nilifunguliwa mashtaka 7, akiweko RCO wa Tanga Jafari, akiweko Shemdolo ambaye ni OCD wa Tanga, Kimata analifahamu hilo, na huyu anayepinzana na mimi ni muuzaji madawa ya kulevya, mpaka picha pia nimezipeleka upande wa nini, upande wa drugs enforcement. Nimejitahidi kesi ya simu ambayo nimetumiwa mimi messages za kuuawa nimepeleka polisi tangu 2012. Wakati nilipokuandikia wewe message ukamwambia IGP anisaidie. IGP akaniita ofisini kwake akazungumza na mimi, lakini nothing is being done.
Hakuna rights za watu wanazozipata kwa sababu yani watu wengi ni waoga. Leo mimi nimekuja nifungwe kwa ajili ya kukosa haki yangu. Niko tayari nifanye chochote. Mheshimiwa Mwakyembe anajua kila kitu. Waziri wa kazi wa mambo ya ndani anafahamu kila kitu. Mwigulu Nchemba nilifika mpaka kwake. Umeshanielewa? Nimefika kwa Mpanju, nimefika kwa IGP, nimefika kwa Diwani Athman Diwani DCI wa mwanzo. Nimefika kwa huyu nani anaitwa nani? Robert Boaz. Watu wote wanalijua. Kwa nini haki yangu isitoke? Anafichwa wakili kwa kuwa yeye ni wakili kwa above the law, au wale kwa sababu wana pesa za drugs wanazozonga ndio wako above the law. Mheshimiwa, naomba unisaidie mimi kama mwananchi wako, unisaidie kwa kunihurumia mimi kama mama, si mimi peke yangu. Naomba uende Tanga ukaone dhulma zinazoendelea, kuanzia hospitali kuna dhulma, mpaka polisi, mpaka kila mahali. Nakuomba mheshimiwa unisaidie, nakuomba. Amefariki na hakimu anatoa hukumu mbili, yangu mimi iko tofauti na mwenzangu. Leo mimi nitakata rufaa, nitakata rufaa ya nini? Itakwenda vipi hiyo rufaa ninayoikata? Nimeingia mahakamani nauliza, nimefika mpaka kwa jaji kiongozi, nimefika kwa Chief Justice nikakatazwa mimi kumuona. Nimeenda zaidi ya mara tatu. Kevin yule Muhina ndo aliniambia kwa sina ruhusa kumuona mheshimiwa, niende Tanga. Nimerudi Tanga. Tanga mama Ngazia amenikataza kuonana na jaji kiongozi, nani jaji mchaji. Ikabidi nirudi tena kwa Kevin. Kevin akarudisha huko. Hizo zote ni nauli na mimi ni maskini, nizipate wapi? Kila siku nimekuwa naenda nikirudi Dar es Salaam na Tanga. Hiyo pesa nipate wapi? Nimekuwa omba omba kila mahali kwa haki yangu ambayo ni halali na iko wazi. Kwa kuwa sina uwezo au kwa sababu si Mtanzania ni Mkenya, ndio nidhalilishwe kiasi hichi. Nakuomba mheshimiwa unisikize kilio changu nachokilia, si mimi peke yangu, wanawake wengi wananyanyasika kwa sababu ya haki zao, wanadhulumiwa haki zao ambazo ziko wazi. Nakuomba mheshimiwa unisaidie kilio changu kisikike.
Haya, nimekusikia. Ulidhulumiwa nini mama?
Kuna mali nyingi ya mirathi ambayo imedhulumiwa, nyingine zinauzwa ovyo, nyingine zinauzwa ovyo.
Ya mme wako. Haya, IGP unaifahamu hii issue?
Mheshimiwa Rais, mama alikuja kwangu, nakumbuka ulinitumia message, alikutumia wewe ukaiforward kwangu. Nikamtafuta, alikuwa Tanga na nikaja nikamsikiliza. Kesi ina milolongo mingi. Kuna kesi ya msingi ni kesi ya mirathi. Kwa ni kesi ya madai ambayo ilikuwa inaendelea mahakamani. Sasa hapa katikati kukajitokezea watu ambao walikuwa wanagombana nao. Bahati mbaya nzuri, marehemu nafikiri alikuwa na mke zaidi ya moja. Kwa hiyo ni mvutano wa kifamilia na ambao wameleta complication nyingi mpaka ukazaa baadhi ya kesi za jinai na ambako sisi sasa jeshi la polisi tunahusika. Kesi ambazo anazungumzia baada ya kumsikiliza ni kesi ambazo zipo zinaendelea mahakamani kule Tanga, na nilimkabidhi DCI, DCI akazungumza na DPP ili washughulikie, kwa sababu tayari tulikuwa tumeshamaliza upelelezi na ziko Tanga. Of course kuna kesi ambazo anazungumza sasa hivi zile ni mpya na ambazo DCI anaendelea nazo sasa hivi. Kuna message za simu alizosema hapa ambazo DCI anazungumzia kwa ajili ya kuwatafuta wale wahusika waliomtumia hizo message. Kwa hiyo ni kesi ambayo ni complex ndio inahusisha idara ya mahakama, idara ya DPP, polisi na nafikiri anawalaumu sana mawakili kwa sababu mawakili wamechangia kwa kiasi kikubwa kuleta huu mgogoro pale ambapo nafikiri kuna wosia ulitengenezwa ambao sio.
Hiyo kesi iko kwenye mahakama gani? Mahakama ya wilaya ya Tanga. Haya, mimi nimekusikia mama. Unaitwa nani? Haya. Sasa cha kufanya, ofisi ya DPP, AG na jaji kiongozi, si ndio msimamizi wa hizo kesi zote za chini chini, si ndio bana? Shughulikieni hili swala la huyu mama. Kama kesi iko mahakama ya mwanzo kule, muivute huku haraka haraka, ishughulikiwe haraka, na IGP ushughulikie, lakini pia mumulinde asije akadhulumiwa kwa kifo chochote. Chukua jina lake, mtafutieni polisi hawa na mlinda. Haya, hakuna cha kufa.
Chukueni jina lake, kila kitu, muhakikishe usalama wake uko sawa sawa. Jaji kiongozi, njoo chukue namba yake ya simu. Njoo mpe huyu hapa namba yako ya simu mama. Chukua namba yake, unampigia moja kwa moja jaji kiongozi. Haya. Jamani, si tumemaliza? Haya ndiyo ya mahakama sasa tunayoyazungumzia. Mahakama oye!
Mheshimiwa Rais, mgeni rasmi, tunaomba tusikilizane tafadhali. Wakati tunamalizia zoezi, nitawaomba wageni waalikwa, tukimaliza kupiga picha tuendelee kubaki. Baada ya mgeni rasmi kuondoka, kutakuwa kuna gwaride la heshima. Likimalizika ndio tutaruhusiwa sasa kuondoka. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nilikuwa nimekuomba umuombe Mheshimiwa mgeni rasmi tuweze kupiga naye picha na kuomba Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu.